Mimi ni nuru ya ulimwengu, nuru ya familia yangu. Nilitoka kwa Baba, narudi kwa Baba. Baba ni utakatifu. Narudi kwa Baba ndani yake na kaa naye ndani yangu. Mimi ni mtakatifu. Nimepona, nimeokolewa, nimekombolewa. Familia yangu itanifuata katika nuru. Mimi ni nuru, nuru yangu iwaponye, iwaokoe na kuwakomboa. Thank you. Asante. Karibu tena. Ni mimi mchungaji wako David Njoya, mwenye ameokoka na kusamehewa dhambi zake zote kupitia kwa damu ya Yesu Kristo yenye ilimwagika msalabani. Nami nilipoamini hivyo na nikaamini hiyo kazi ilifanywa juu yangu, nikawa nimekombolewa na kuokolewa, na mimi sihesabiwi dhambi tena, bali nahesabiwa utakatifu. Karibu katika neno la Bwana. Na leo mandhari yetu ni hata wakijipenda baraka zako hakuna atakaye kunyang'anya. Hata watu wajipende baraka zako hakuna yeyote mwenye ataenda nazo. Tusome Mwanzo 13. Mwanzo 13 kuanzia 5 mpaka 15. Mwanzo 13 kuanzia 5 mpaka 15. Unajua mimi nakuwa kwenye vita hii, hamuelewi hii, haiwezi elewa na mtu ako na mwili na damu. Hii inaelewagwa na watu wenye wamepitia kiroho na wale wako na Roho Mtakatifu ndani yao. Niko kwa vita kwa hii wakati wote, na sio vita kidogo, ni vita kubwa, lakini mwenye anaipigana ni mkuu kuliko wote. Mimi sipiganagi, mimi ni kukaa chini nikiangalia juu na wajuanga. Hata walikuwa wamekaa pale, mtu anahubiriaga pale, nimehama nimekuja pande hii juu naona maagenti wa setani wakiwa wamejipanga. Unajua wale watu hutumikizwa na setani wanaonaga sisi wenye tunasemaga Yesu ni Bwana tukiwa wajinga sana. Wanaonaga hakuna kitu tunaelewa, wao ndio wajanja. Lakini ujanja yao Mungu huifanya kuwa ujinga mbele yetu. Juu ni mambo mingi tunajuanga lakini hatuyaongeangi. Tunanyamaza tu. Wakati mwingine tunatazama tu kwa macho. Tutasoma Mwanzo 13 kuanzia 5 na nitasoma. Na Lutu aliyesafiri pamoja na Abrahamu, yeye naye alikuwa na makundi ya ng'ombe na kondoo na hema, na ile nchi haikuwatosha ili wakae pamoja, maana mali zao zilikuwa nyingi hata wasiweze kukaa pamoja. Kukawako ugomvi kati ya wachunga wanyama wa Abrahamu na wachunga wanyama wa Lutu. Na siku zile Wakanaani na Waperizi walikuwa wakikaa katika nchi. Abrahamu akamwambia Lutu, basi usiwepo ugomvi na kusihi kati ya mimi na wewe, wala kati ya wachungaji wangu na wachungaji wako, maana sisi tu ndugu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Abrahamu wakati aliambiwa na Mungu atoke katika nchi yake na aende katika nchi ya Kanaani. Alipohama, walihama na Lutu mtoto wa ndugu yake, naye akawa hata wakati huu bado hajabadilishiwa jina, lakini alikuwa amebarikiwa na Mungu. Abrahamu ni yeye alikuwa anaongelezwa na Mungu na ni yeye alikuwa anasikia sauti ya Mungu. Lakini sababu mtu wa Mungu ni mtu wa upendo na hajipendi yeye mwenyewe na haonagi yeye tu ndiye anayevaa. Wakati aliambiwa na Mungu aondoke katika nchi yao aende nchi nyingine, sababu ya upendo Na sababu ni mtu alikuwa anamuogopa Mungu, na alikuwa anajua kule Mungu anamwambia ahamie ni baraka zimejaa huko, sababu Mungu hawezi kuambia uhame mahali akupeleke mahali utaenda kuteseka. Naye akijua Rutu ni mtoto wa ndugu yake, na huyo ndugu yake tayari alikuwa ameaga. Kwa hivyo Rutu alikuwa mtoto mjane. Abrahamu kwa upendo, ingawa yeye hakuwa na mtoto, alimchukua yule mtoto wa ndugu yake na akajua sitaenda kubarikiwa peke yangu, wacha nichukue huyu mtoto wa ndugu yangu, sababu ni kama mtoto wangu. Walio na Mungu huwa wako na upendo na huruma, na hawaonagi wao ndio wanafaa. Wao hawaonagi wao ndio wanafaa kukula wengine wakiteseka na njaa. Hawaonagi wao ndio wanafaa kuwa matajiri wengine wakiwa obaoba. Walio na Mungu wanaonaga kama ni kubarikiwa, heri wabarikiwe wakiwa wengi. Lakini mwenye hana Mungu huyo anaonaga yeye ndiye anafaa. Bwana Yesu asifiwe. Naye Abrahamu akachukua Rutu mtoto wa ndugu yake, na wakaenda na yeye ile nchi aliyokuwa ameahidiwa. Nao wakawa wamebarikiwa sana, na wakawa na kondoo na mbuzi na ng'ombe na ngamia na wanyama wengi wa kufugwa, na wakawa wako na wafanyakazi wengi wenye walikuwa wamewaajiri. Nao sababu ya kuwa na utajiri mwingi, malisho ikawa ni ndogo kwao. Nao wale walikuwa wakiwafanyia kazi wakawa wakigombana kila wakati. Lakini sababu ya nguvu ile Abrahamu alikuwa nayo, sababu ya kumuogopa Mungu, yeye hakusema we Rutu rudi, we sio we uliambiwa ukuje huku, mimi ndiye nilikuwa nimechaguliwa. Hakusema hivyo, bali waliongea vizuri, na yeye akijua ni yeye amebeba baraka, na yeye akijua ni yeye amefanya hata Rutu abarikiwe. Akamwambia sasa inafaa sisi tusiwe tunakaa pamoja sasa, tunafaa tugawane, wewe na watu wako, sababu nchi ni kubwa, tunafaa tugawanyike. Na mstari wa 9 wacha tusome, inasema hivi: Je, nchi hii yote haiko mbele yako? Huyo ni Abrahamu anauliza Rutu. Yeye ndiye alikuwa ameambiwa na Mungu ahame, kwa hivyo huko ni yeye alikuwa amepewa. Lakini hata kama amepewa, anakubali kusacrifice ama na yeye kupeana vile yeye naye alipewa na Mungu. Mtu wa Mungu haonagi yeye ndiye tu yeye, haonagi yeye tu ndiye anafaa. Yeye sasa anaambia Rutu, na yeye ndiye amepewa ile nchi, anamwambia sasa, si nchi yote iko mbele yako? Basi ujitenge nami na kusihi, ukienda upande wa kushoto nitakwenda upande wa kuume, ukienda upande wa kuume nitakwenda upande wa kushoto. Abrahamu badala aseme mahali hapa ndio kwangu, wewe nakuambia na nasema. Unajua hivyo ndivyo watu wanasemaka wakiwa wametajirika, hawaonagi watu wengine kama wanafaa. Yeye hakusema nimeamuru utoke karibu nami, haiwezi kuwa mimi ndio nilikuleta huku. Na sasa hawa wachungaji wako badala uwaambie waniheshimu na waheshimu wachungaji wangu, wewe unaona tu wakiwakelelesha na huongei. Hatuwezi kaa pamoja na wewe. Huyo sio mtu wa Mungu. Mtu wa Mungu ni mnyenyekevu. Mtu wa Mungu anaonaga hata watu wengine wanafaa zaidi ya yeye. Mtu wa Mungu anaonaga watu wengine hata ni wa maana kumliko. Naye Abrahamu sababu alikuwa mtu wa Mungu, mtu mwenye anamuogopa muumba wa vitu vyote, ameambia Rutu achague mahali yeye anataka, na pale atabakisha Abrahamu ataenda huko. Huyo ndiye mtu wa Mungu, anaonaga wengine ndio wanafaa hata zaidi yake. Rutu akainua macho, mstari wa 10. Rutu akainua macho yake akaliona bonde lote la Yordani, ya kwamba lote pia lina maji, kabla Bwana hajaharibu Sodoma na Gomora. Lilikuwa kama bustani ya Bwana, kama nchi ya Misri hapo unapokwenda Zoari. Basi Rutu akajichagulia bonde lote la Yordani. Rutu akasafiri kwenda upande wa mashariki, wakatengana wao kwa wao. Rutu amejichagulia mahali kule kuzuri sana, Kule bonde lote la Yordani. Najua unajua mahali kumeteremka hivi na unasikia mto wa Yordani umepitia huko. Huko hakukaagi kama mahali kuko juu. Mahali kuko juu wakati mwingine jua inakuaga mingi kuliko mahali kuko na bonde. Naye Lutu akaona huko ndio kuzuri, akajichagulia huko, naye akaenda huko, akaenda huo upande wa mashariki, naye Abrahamu akabaki upande wa magharibi. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ya lile bonde, akajogeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Nataka uone. Naye Lutu alipoambiwa na Abrahamu ajichagulie mahali pale anapotaka, yeye alifanya makosa moja, sababu hakumhusisha Mungu. Mtu yeyote ukiwa mtu wa Mungu, usiwahi fanya jambo kama hujamhusisha Mungu. Yeye alijichagulia kwa kuona na macho na kuongozwa na mwili, naye akaona kule ndiko mtu alikuwa anapiga simu, naye kule alikuwa anajichagulia. Kumbe alienda kukaa karibu na watu wenye hata hawamjui Mungu hata kidogo, watu wenye hata ni watenda dhambi na waasi wakipindukia, watu wa Sodoma. Kumbe alienda kukaa na watu wenye wako na dhambi zaidi. Kama angemhusisha Mungu, labda Mungu angemwambia hata ukichagua usikaribie pale, kaa mbali na wale watu. Lakini naye akajichagulia kwa kuona kwa macho badala ya akubali kuongozwa na Roho wa Mungu. Naye Abrahamu akabaki kule aliachiwa, akawa yeye ako huru na hakuna watu wenye dhambi wenye alikuwa amekaa karibu na wao. Tusome mstari wa 12. Abrahamu akakaa katika nchi ya Kanaani na Lutu akakaa katika miji ile ya lile bonde, akajongeza hema yake mpaka Sodoma. Lakini watu wa Sodoma walikuwa wabaya, wenye kufanya dhambi nyingi sana juu ya Bwana. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionayo nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Hapo ndipo tulipo watu wa Mungu. Nataka uone wakati Lutu wametengana na Abrahamu, naye Mungu amemtokea Abrahamu, amemwambia ya kuwa Abrahamu, ujue ni yeye alikuwa mwenye baraka, yeye ndiye alikuwa amechaguliwa na Mungu, yeye ndiye alikuwa ameongeleshwa na Mungu, yeye ndiye alikuwa amesikia sauti ya Mungu aondoke katika nchi ya baba zake na watu wake. Lakini sababu ya upendo wake akaondoka na mmoja wa familia yake, na bado huyu wa familia yake akasahau ni wale tu alikuwa ameambiwa atengane nao. Ndiyo hii ugomvi inakuja juu Mungu huruhusu mambo yote yatendeke, na hakuna jambo Mungu hufanya ama linafanyika ambayo Mungu halijui. Mungu ndiye anaruhusu hii ugomvi iwe, ndio hawa watu watengane, juu alikuwa anataka Abrahamu awe peke yake. Ndio maana alikuwa amemwambia pale mbeleni aachane na baba yake na wazazi wake na watu wake wote, ahamie katika nchi ile Mungu alikuwa anamuonyesha. Naye sababu ya upendo walio na Mungu, wako na upendo mwingi sana, na wanaonaga hata wale watu wengine wanavaa. Akahama na Lutu mtoto wa ndugu yake, na hapa ugomvi umepatikana, ndio watengane. Na walipotegana sasa, Mungu amekuja, Mungu amemtokea Abrahamu, ameongea na yeye sasa. Mungu amemwambia, mstari wa 14, Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu. Mungu bado alikuwa na alikuwa anaona Abrahamu, lakini kuna nafasi alikuwa anagojea. Nawe mtu wa Mungu, kuna watu uko nao wenye wanafanya baraka zako zisitimize, sisitimie ama sisikuje kwako.
Hao watu wakati utakapotengana nao, ndio Mungu atakuonyesha kilicho chako. Hapa unaona Lutu amejichagulia mahali kule anaona kuzuri yeye mwenyewe na macho yake ya mwili. Lakini Abrahamu anayeongozwa na Roho wa Mungu anajua hata ujichagulie kile kilicho changu huwezi enda nacho. Hata ukisema ni chako, Mungu ako na njia ya kukirudisha upande wangu. Nataka usome hapo mstari wa 14 na 15 mzuri. Hiyo ni Mwanzo 13. Bwana akamwambia Abrahamu alipokwisha kutengana na Lutu, inua sasa macho yako ukatazame kutoka hapo ulipo upande wa kaskazini na wa kusini na wa mashariki na wa magharibi, maana nchi hii yote uionao nitakupa wewe na uzao wako hata milele. Abrahamu ametengana na Lutu. Lutu ametembea, amechagua kule aliona na macho yake. Naye Abrahamu Mungu amemtokea bila Lutu kujua. Na Mungu amemwambia sasa, wewe tazama, ukiwa umesimama hapo upande wa magharibi, upande wa mashariki, upande wa kusini, upande wa kaskazini, mahali pale macho yako itafika kuona. Ukiambiwa hivyo utaona wapi na wapi? Ukiwa umesimama hivyo, mtu anaonaga mbali sana. Abrahamu ameona mpaka kule Lutu amehamia, na ameambiwa na Mungu, na Mungu ndiye hutenda mambo yote na ndiye hufanya mambo yote yatendeke. Pale macho yake imeona huko kwote amepewa yeye na uzao wake hata milele. Abrahamu ameona mpaka kule Lutu amehamia, na ndio maana wakati Sodomu na Gomora ilipobomolewa na ikaharibiwa, Lutu hakuwa na lingine bali ni kuhama huko na kutorokea miji mingine, sababu kule hata huko Abrahamu alikuwa amepewa na Mungu. Hata huko Lutu alihamia, sababu Abrahamu ndiyo mwenye baraka. Baraka zake Lutu hakubeba, ijapokuwa alijichagulia kwa kuangalia na mwili. Baraka zake za Abrahamu hakubeba, sababu Abrahamu ndiye alikuwa amebarikiwa, sio Lutu. Abrahamu ndiye alikuwa ameongeleshwa na Mungu, sio Lutu. Abrahamu ndiye alikuwa ameambiwa na Mungu ahame kutoka nchi yao, sio Lutu. Abrahamu ndiye alikuwa ameonyeshwa ile nchi atahamia na Mungu, sio Lutu. Kwa hivyo nami nikakurudia tena, ijapokuwa wanaweza jipenda, hata wakijipenda, baraka zako hakuna mtu atakunyang'anya. Lutu alijipenda akaangalia kule kuko na maji mingi, akaachia Abrahamu kule hakuna maji mingi, lakini hata kule alikojichagulia bado Mungu alipeana. Hakujua na hakusema kuna mtu amejichagulia huku, juu mwenye alijichagulia hakumhusisha Mungu. Angekuwa mtu wa Mungu angekaa naye aambie Mungu, kweli huyu ndiye alinileta huku Mungu, na sasa tumeanza kugombana, mimi Mungu nitaenda wapi? Kwa hivyo yeye alienda mahali kule hajapewa na Mungu kwa kujiangalilia na macho yake ya mwili na nyama. Lakini Abrahamu sababu naye alikuwa anamhusisha Mungu kwa kila jambo, alipewa mpaka kule Lutu alijichagulia. Wanaweza jiinua, wanaweza jipendekeza, wanaweza wao na wao ndio wanavaa, lakini ukimhusisha Mungu kwa jambo lolote, hata wenye wanaona hufai, siku moja watakuja kukuambia tuonyeshe njia, sababu wewe ndiye utabaki na baraka hata zile watakuwa wamejinyakulia kwa kuongozwa na mwili na damu. Kwa hivyo watu wa Mungu, heri kuongozwa na Mungu, heri kuongozwa na Roho wa Mungu, heri kuongozwa na muumba wa vyote badala ya kuongozwa na mwili kama Lutu. Sababu ukiongozwa na Roho wa Mungu kama Abrahamu, hata kule Lutu amejinyakulia bado kutakuja kukua kwako, sababu Mungu ni muweza wa yote. Tumuamini Mungu, tukae kwake, tudumu kwake, tuwe na upendo kama Abrahamu vile alimpenda Lutu. Tusiwe na kujipenda, sababu Abrahamu hata akiwa ni yeye alikuwa baba yake hakumuonyesha yeye ndiye anafaa kuchagua pale yeye atakaa. Samahani. Barikiwa na Mungu, akuinue, akutendee makuu na akudumishe katika wokovu kama umeokoka, na kama hujaokoka, heri.
Ukubali kuokoka, sababu ni leo sio kesho. Ukae kama Abrahamu na Mungu atakuwa akikuongoza kwa jambo lolote lile utakalokuwa ukilifanya. Mkitengana na watu, ni Mungu atakuwa anafanya mtengane na wao, ndio baraka zako zikufikie. Barikiwa, asante na tuombe. Mwenyezi Mungu muumba wa vyote, Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, wewe ndiye Mungu wetu. Tumekuja tena mbele zako tukiwa tumenyenyekea adhuhuri ya leo, tukikushukuru sababu hata ya huu muda ambao umetupea, hata kutupea bado za kuhubiri Injili, hata kutupea nguvu ya kufika huku, hata kutupea ujuzi wa kufafanua Biblia, hata kutupea hekima ya kujua kulihubiri neno lako. Hatuichukui tu hivyo, bali tunaona hiyo ni baraka zako zenye umetufikishia. Asante sana Mwenyezi Mungu, asante sana Muumba wa vyote. Thank you Jesus, thank you, thank you. Glory be to you. Jina lako liinuliwe. Wacha tusionekane, bali wewe uonekane. Wacha tusiinuliwe, bali wewe uinuliwe. Ni katika jina lako kuu Yesu tumeomba na kuamini, tuseme amen. Thank you, thank you. Asanteni.